Ushawahi kumwona mwanamke mrembo mwenye maumbile makubwa na yenye kuvutia? Huenda ushakutana naye barabarani, nyumbani na hata mtaani unapishana nao wanawake wengi, ila hii ipo tofauti na wanawake hao. Mwandalizi na msimulizi wako ni mimi Alakhi MudyH, na leo hii nakuletea mwanamke wa Kiafrika aliyegeuzwa kivutio cha utalii Ulaya kisa makalio yake. Jina lake anaitwa Sarah Baartman, mzaliwa wa Afrika Kusini kutoka katika kabila la Khoikhoi. Alizaliwa mnamo mwaka 1789. Sarah alikuwa ni mwanamke mwenye maumbile makubwa na yenye kuvutia, na maumbile hayo yaliwavutia wengi, hususan makalio yake kama jinsi inavyoonekana pichani. Umbile lake liliwavutia sana wazungu. Kutokana na umbo lake hilo, mwaka 1810 wazungu walimchukua na kumpeleka Uingereza, ambapo alitumika kwa kufanyiwa maonyesho jukwani na kuangizia kipato cha pesa wazungu hao. Tena wazungu hao waliingiza pesa nyingi kila uchao. Mwaka 1814 alihamishwa Ufaransa, ambako pia alikuwa akifanyiwa maonyesho akiwa uchi. Watu walikuwa wakimuita Hottentot Venus, mungu wa mapenzi wa Khoikhoi. Sarah alifariki mwaka 1815 akiwa na miaka 26, na inasemekana alikufa kwa ugonjwa wa zinaa unaoitwa kaswende. Mabaki ya mwili wake kama fuvu pamoja na sehemu zake nyeti ziliendelewa kufanyiwa maonyesho katika makumbusho huko Paris, Ufaransa hadi miaka ya 1970 na kuendelea. Mwaka 2002 mabaki hayo yalizikwa. Hiyo ni simulizi fupi ambayo inamgusa mwanamke wa Kiafrika aliyegeuzwa kivutio cha utalii kisa makalio yake. Je, umejifunza nini kuhusiana na story hii? Kama unaendelea kutufuatilia kupitia akaunti zetu za Facebook, Instagram, Twitter, MudyHTZ, unachotakiwa ni kudondosha komenti yako hapo chini. Lakini pia kama unatusikiliza kupitia Tumbatu FM Radio ya ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba zetu 0778 81 37 57. Mimi naitwa Alakhi MudyH.